Madini.com. PichaLinaanza.
Oh yeah. Hii ni picha kuhusu tukio la kuuawa kwa rais wa Kongo Laurent Desire Kabila. Ni kama movie ya kutisha, lakini based on true event. Mwamba ambaye ni sterling wetu anaitwa Rashidi Mizele. Baadaye Sterling watabadilika. Hii ndio story ambayo tulikugusia episodi zilizopita za rais aliyeingia mkataba maarufu wa kuigawa Kongo, mkataba wa Lemera. Tangu kitambo hadi leo ambapo Kongo juzi kati imekubaliwa kuwa sehemu ya shirikisho la Afrika Mashariki. Ni nchi yenye historia nyeusi licha ya kwamba imebarikiwa madini na rasilimali zote. Nini ambacho kinaanza leo? Ninayo furaha kukutambulishia kichwa kingine ndani ya PichaLinaanza. Nitakupa stori zake zaidi baadaye. Kwa sasa hivi msikilize mzee mzima Ngalima.
Acha tu rewind mkanda. Let's go back hadi siku ya tukio lenyewe la mwamba aliyempiga risasi kadhaa rais na akatoka zake mbio akitarajia kutoroka. Huyu ndo mwenye siri nzito kwa nini alimuua rais wa Kongo Laurent Desire Kabila ambaye alimuondoa madarakani dikteta Mobutu Sese Seko. Hii ni kama Rise and Fall ya Laura Kabila, rais wa tatu wa DRC. Sterling wetu wa jina wake Chidi Benz, ndugu Rashidi Mizele, ambaye kabla alienda kama Rashidi Kaseleka. Mwamba ambaye alikuwa kati ya walinzi wa rais siku hiyo mwaka 2001, akala kitu chake cha chuga, akasema bangi ni bangue nigeuke Rambo. Pa, pa, pa. Kweli bwana, mwamba akaamua kufanya tukio ambalo lilizaa kizaazaa na fumbo kubwa hadi leo. Ehe, ilikuwaje? Kwanza ujue huyu Rashid Mizele au tumuite Chidi kama Chidi Benz ni kijana mwenye umri wa miaka 18 tu wakati huu, na tayari alikuwa ni mlinzi wa rais kwa sababu alikuwa kati ya askari watoto waliotumika kuung'oa utawala wa kidikteta wa Mobutu. So licha ya kuwa hajauacha sana utoto kiumri, alishapitia mengi sana na alishakuwa na uwezo wa kufanya mengi pia, lakini jinsi alivyokuwa amepanga kutoroka ndio utauona utoto wake. Emil Mota ndiye shuhuda wa kwanza aliyekuwa karibu na eneo la tukio. Huyu alikuwa mshauri wa uchumi wa Rais Laurent Kabila. Siku hiyo ilikuwa ni mwanzo wa mwaka, tarehe 16 Januari mwaka 2001 ndani ya White House, akiwa amekaa akipanga mipango yake fulani. Kulikuwa na mkutano ambao ilibidi ahudhurie. Mkutano huo uliitwa France African Summit. So rais akamuita ndugu mshauri wake Emil Mota, akamwambia ndugu Mota amwandalie listi ya watu wanaopaswa kwenda nao kwenye mkutano huo uliofanyika nchini Cameroon. Ghafla mlangoni akatokea mtu anafungua mlango. Kucheki vizuri wakagundua ni kijana ambaye Mota hakuwa anamfahamu kwa jina, lakini alikuwa anamjua ni kati ya walinzi wa rais. Bila shaka Rais Kabila yeye alimjua kijana huyo aliyesimama mlangoni. Oh, kumbe wewe. So kijana akaonekana kama anahitaji kuongea na boss. Akakaribishwa, rais akamwambia, kuna nini mzee Chidi? Karibu. Chidi alipiga saluti kama kawaida kwa rais. Wakati huo mshauri wa rais Ankali Mota akiwa anachukua notes zake za mazungumzo waliokuwa wakiongea, punde akasikia risasi ya kwanza. Hajakaa sawa, akasikia risasi nyingine. Chidi akatulia kidogo, akamwangalia, akamuwasha nyingine. Jumla zikawa risasi tatu. Kisha akachomoka zake mbio, bunduki mkononi. Hakuna aliyeamini kilichotokea. Ndugu Mota akili zikamcheza ghafla, na ghafla akili zikamrudia, ndio akaanza kutoka spidi na kusema, jamani, huyu muuni amempiga risasi rais.
J'ai crié en Swahili, huyu bwana anapiga rais masasi. Et à un certain moment, j'entends, ce monsieur vient de tirer sur le chef de l'État. Hein? Moi, je ne le connaissais pas de nom. Je dis, huyu bwana anapiga rais masasi.
Wakati huo Chidi anatafuta njia ya kutokea kwa ile spidi ya Molapa baada ya kuiona ile bastora. Akupiga hatua mingi sana kuelekea alipokuwa anakimbilia, akatokea mwamba anayeitwa Chidi Bagula. Huyu alikuwa mlinzi mwingine wa Ikulu akiwa na mashine yake mkononi. Akamuona Chidi akiwa na mguu wa kuku, yaani kile alichokimbiaga Morapa. Halafu nyuma yake anasikia kelele za bwana Mota kwamba huyo bwana Chidi amempiga risasi rais. Fasta ile kishoz niga, Chidi Bagula akafyatua risasi ikampata Chidi mguuni na akaanguka pale pale. Muda ule ule ndo anaibuka steringi wetu mwingine ambaye ndiyo bosi wa walinzi wote Ikulu, Kanali Eddie Kapend.
Huku akiwa na mashine yake mkononi, bila kuuliza chochote akamuwasha Rashidi shaba za kushato, na pale pale roho ya ankali wetu Chidi ikauacha mwili wake. Akageuka mwenda zake, lakini mwenda zake huyu akaiachia dunia maswali mengi sana ambayo waliojua majibu hawakuwa tayari kuyatoa.
Picha linaendelea.
Sakata la nani ikapanga mauaji ya rais likaanza rasmi, kwa sababu jibu la nani kaua lilijulikana tayari. Kongo ikazizima, mipaka ikafungwa, mtaani kukawa kimya na hofu, watu wakiwa hawajui what next. Rais kauawa. Alipofika mahakamani, Chiribagula alisema lengo lake lilikuwa asimuue Chidi, na alimwambia Kapendi amwache sababu atahitajika kusema ni nani aliyemtuma. Lakini ndugu Kapendi kwa hasira akamuwaisha Chidi akhera na siri zake. Waliokuwa eneo la tukio wanasema rais alifariki pale pale, ingawa serikali ilificha ikisema alikuwa njiani kupelekwa nje ya nchi. True story, ndani ya muda mfupi tukawa tumepata wenda zake wawili ambao ni rais wa nchi Laurent Desire Kabila na muuaji wa rais wa nchi Ankali Chidi. Kitu kimoja muhimu kujua ni kwamba kiongozi on top wa nchi akiuawa popote pale, moja ya vitu muhimu ni lazima awepo mtu au watu ambao wameshakamatwa kuhusu msala husika. Hashtag wabeba lawama. Tena ndani ya muda mfupi tu tulikupa story ya kuuawa kwa rais wa Haiti na uliona next kamata kamata ya watu kibao, kwa sababu hii ni ishara ya kwamba nchi ipo imara au active kiasi gani. Ni aibu kiongozi wa level kubwa wawe then siku zipite nchi haina majibu. So waliobaki kutegua kitendawili ni nani anahusika au nani hahusishwi, hata kama hahusiki ni wale waliobaki hai tu. Hapa ndipo picha linanoga. Nani mhusika? Nini kiliendelea? Hii ni Madini.com.
To follow Instagram @madini.com.
Kuielewa vizuri ni kupe kidogo vision fupi ya historia ya Kongo ili kuelewa walifikaje hapa. Ni mwaka 1997, najua wengi tulishakuwa tumezaliwa, lakini wachache walikuwa bado kidogo. Huu ndio mwaka wa Laurent Desire Kabila alitangazwa kuwa rais rasmi nchini DRC.
Laurent Désiré Kabila, je jure fidélité à la nation.
Aliingia madarakani baada ya kupigana kwa muda mrefu na Mobutu Sese Seko. Wakati anachukua nchi alikuwa na jeshi lililojaa watoto wengi sana, akiwemo Rashid aliyekuja kumpiga risasi. Hilo jeshi lilipata mafunzo nchi jirani ya Rwanda. Nadhani utaanza kuunganisha doti kuhusu mkataba wa Lemera ambao tuliogusia katika episodi iliyopita.
Picha linaendelea.
Hili jeshi lilianzia mashariki mwa Kongo uliopo mpaka wake na Rwanda na wakasafiri kilomita 2000 hadi mji mkuu wa Kongo Kinshasa, ambao ukiuangalia kwenye ramani ni kama unatoka upande mmoja wa nchi kwa upana hadi upande wa pili. Jeshi hili lilifunga safari hii kwenda kusherehekea ushindi wa kiongozi wao Laurent Kabila, ambaye alitangazwa kama mkombozi aliyepigana na utawala wa kidikteta wa Mobutu. Ili kuonesha hana noma wala makasiriko yoyote yale, alimtreat vizuri mzee Mobutu na hivyo akaanza kutoa ishara kwamba DRC sasa inakwenda kuwa nchi ya ahadi. Haikuchukua raundi sana, wanasema kikulacho kinguoni mwako. Wale wale waliomsaidia Kabila kuingia madarakani wakawa wanadai chao, wakamshinda tabia na wakazinguana. Ikawa ukinizingua tunazinguana, kama asemavyo mama. Na hapo ndiyo triki ilipo. Kwenye episodes zilizopita ulisikia mkataba wa Lemera ambao unasemekana ndicho chanzo cha wanajeshi hawa kutoka Rwanda na Uganda kuzinguana na serikali ya Kabila,
ambao ulikuwa mkataba wa siri ulioingiwa msituni. Mkataba huu unaelezwa kwenye kitabu cha Yeriko Nyerere, mwandishi wa vitabu ambaye umewahi kumsikia kwenye Live na G episode zilizopita.
Yes, mkataba wa Lemera msingi wake mkubwa ulikuwa ni Laurent Kabila baada ya mapigano ya msituni ya karibu miaka 20 akawa amefeli kabisa. Sasa akawa anajaribu kuzishawishi baadhi ya nchi au baadhi ya marafiki wamsaidie namna ya kufanya kumuondoa Mobutu.
Kwenye kitabu chake cha Ujasusi wa Kidola na Kiuchumi, na nukuu sehemu ya ufafanuzi kuhusu mkataba huu. Kinachoitwa vita ya sasa nchini Kongo ni utekelezaji wa makubaliano ya Lemera ya mwaka 1996 yenye shabaha ya kuigawa nchi hiyo kubwa kuliko yoyote Afrika ya Mashariki na Kati. Makubaliano yalifanywa kati ya Laurent Desire Kabila akiwa kiongozi wa chama cha kuikomboa Kongo Kutoka utawala wa kidikteta wa Mobutu Sese Seko na wapiganaji wa Kinyarwanda kutoka Rwanda na mashariki mwa Kongo. Makubaliano ambayo yalifanyika kwenye vilima vya Lemera vilivyoko Kivu Kusini na kujulikana kwa jina hilo.
Kwamba walikubaliana akishika madaraka basi atawakabidhi mikoa fulani iwe kwa ajili ya watu wa jamii ya Watusi waishio Uganda na Rwanda na sehemu za Kongo, ambao historia yao tulikupa kwenye episode iliyopita kuhusu Rusesabagina wa Rwanda. Kama uliikosa basi hipo, utagundua kwenye stori zetu zinaungana sana. Ndiyo maana kama ukifuatilia kila episode, hata kama hazihusiani direct, zinakusaidia kuelewa stori za mbele zaidi. Ikasemekana baada ya Kabila kushika nchi, akapewa kiburi sana na Tanzania, akawaambia msiniambie hivyo mimi. Kuna sehemu nyingi online unaweza kupata undani wa mkataba huu, ambapo ilipangwa ufanyike kwa awamu kadhaa. Awamu ya kwanza ungefanyika uchaguzi wa serikali maeneo hayo, ambapo viongozi wote wazawa wangeenguliwa kiaina na kuwekwa mamluki kutoka katika jamii za Kinyarwanda. Taarifa nyingine haziuhitaji mkataba huu direct, ila zinasema kulikuwa na makubaliano kati ya Rwanda na chama cha ukombozi wa Kongo chini ya Rais Laurent Kabila kwamba watapewa access ya rasilimali zilizopo kwenye maeneo ya mikoa ya Kivu. Mikoa hii ina madini na maliasili nyingi za kushiba sana, na Rwanda walitaka hili kwa makubaliano ya silaha, mafunzo na wapiganaji ambao Kabila aliwahitaji kumng'oa dikteta Mobutu Sese Seko. Ndiyo akapewa lile jeshi plasi lake lililojaa watoto kibao. Waliposhinda vita tu, hawa watoto ndio wale waliofunga safari kutoka msituni karibu na Rwanda kwenda Kinshasa kusherehekea ushindi.
Laurent Desire Kabila, je jure fidélité à la nation.
Na kati hawa watoto ndipo Rashid anatoka na baadaye akapewa shavu la kumlinda rais. Then siku moja akala kitu cha ngulelo, akaenda kufanya lile tukio la kumuua mtu ambaye aliyepigana kumlinda msituni. Na hapa ndipo huja theory ya kundi hili la askari watoto na kifo cha Rais Kabila. Wakati wa vita ya Kongo, takwimu zinaonyesha asilimia 30 ya wanajeshi walikuwa machalii wadogo sana, yaani watoto. Jeshi la Rais Laurent Kabila lilikuwa na watoto takribani 10,000, na hapa nazungumzia hadi mtoto wa miaka 7. Kama una dogo wa miaka 7 hapa unayemjua mcheki, alafu imagine ndilo jeshi lililotumika kukomboa nchi kwa mtutu wa bunduki. Ni level mbaya sana, ama tuite mstari mwekundu wa ubinadamu uliovukwa.
Picha linaendelea.